Maafisa wangu wa usalama barabarani wanafanya kazi nzuri sana, lakini wanadhalilishwa sana na madereva wa serikali kwa kujivika mamlaka yasiyokuwa ya kwao, ambayo yanawafanya wasijali uhai wao, kwa maana ya kwamba anaweza akapigwa mkono na akapitiliza akaendelea na safari, kumbe mbele pengine kuna daraja limekatika, lakini yeye anaendelea tu. Kwa hiyo niseme askari wangu wa usalama barabarani wananyanyasika sana na madereva wa serikali. Na hilo Mheshimiwa Kamanda, kukaa na hawa madereva tu haitoshi. Ninakuomba ukae na wakuu wa idara zote zinazohusiana na serikali ili zile idara watambue kwamba madereva wao wanatakiwa watii sheria za usalama barabarani, na isionekane wao kama viongozi wao wanawasurutisha kwenda kwa kuvunja sheria za barabara za usalama barabarani. Kwa hiyo niombe sana kikao hiki kiwe na mwendelezo kwa kukutana na wakuu wa idara mbalimbali ili watambue kwamba nini kilichopo mbele yetu. Lakini hilo tu halitoshi, Mheshimiwa Kamanda. Niombe sana tamko la serikali kwa maana ya waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani aseme juu ya uhalisia wa madereva wa serikali kwamba nini kifanyike wanapokiuka sheria za barabarani, hasa kwa misingi ikibidi. Kama sisi wafanyabiashara, ninamwambia dereva wangu ukipigwa faini hiyo ni ya kwako, sio ya kwangu. Kwa hiyo yeye akipigwa analipa yeye. Sasa atapiga hesabu yake, mshahara wake na kesi za mwendo kasi wa kulipa faini. Je, nini kitakuwa na faida kwake? Kwa hiyo serikali ione uwezekano wa namna gani wa kuweza kumwambia dereva wake aingie kwenye swala la kupigwa faini bila shida yoyote, kwa sababu kumekuwa na tatizo. Unamsimamisha anapitiliza. Huja control number wala hujafanya. Kwa hiyo niombe waziri wa mambo ya ndani alitamke wazi kwenye vyombo vya habari ili wajijue kwamba trafiki anapofanya kazi yake ni jambo ambalo liko wazi. Sio chini chini kama tumekaa hivi vikao bila tamko la waziri wa mambo ya ndani. Niombe sana tamko la waziri wa mambo ya ndani ndio tamko la serikali la kwamba watumishi hususani madereva wa serikali watii sheria za usalama barabarani.